Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania, Mishaeli, Azaria, kina Hanania, Mishaeli na Azaria. Biblia inasema wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Nisikilizeni. Mungu anapokuweka mahali, nisikilizeni, Mungu anapokuweka mahali, wewe mtu bora, elewa, sio tu wewe unayeneemeka. Ndio maana nasemaga usicheze na ile neema ya Bwana, usiipige teke neema ya Bwana, maana hiyo sio kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya jamii pia. Sio kwa ajili yako mwenyewe, ni pamoja na jamii. Angalia Danieli anaenda akaomba Mungu ili kwamba yeye, sio tu yeye na akina Mishaeli, akina Hanania na Azaria, no, anasema mpaka na wenye hekima Babeli wasife. Haleluya! Maana amepewa kuwa majibu mahali ambako hakuna majibu, mahali ambako madaktari wanakuna vichwa, itakuwaje? Oh, hawa watu waliobeba ubora wanakuja na neno la Bwana, wanayo majibu. Haleluya! Mahali ambako maprofesa wameshindwa, itakuwaje? Hawa watu wamebeba ubora wanakuja na majibu. Haleluya sana. Yaani Bwana